Vipi shangazi?
Hamna kitu. Ila kesho asubuhi na mapema twende tukamtafutia Tuju.
White SHELLA, White SHELLA, White SHELLA, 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 White SHELLA, White SHELLA, White.
Mali! Mali! Mali!
Naam.
Uko hii?
Mkono shangazi.
Zankugabia mwanangu. Yaani utangia saa zile kweli? Unanawa tu. Yaani umesahau hata kilichotuleta. Shika. Nadhani unajua kilichotuleta kwa kitu gani. Sasa basi, nenda kachukua ile picha, twende tukaanze zoezi letu.
Nipe nafasi ninge moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi ninge moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi ninge moyoni mwako, nipe nafasi. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Una macho mazuri unavutia, ukinipa nafasi nitatulia. Sura yako nzuri we malaika. Oh, Rab ke samne, sabke samne, Rab ke samne, sabke samne, Rab ke samne. Hebu oh, yeah. Nipe nafasi ninge moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi ninge moyoni mwako.
Sege jangu jadumka mama nenchoni sege.
Sege jangu jadumka mama nishone sege, ngoma ya mduma ngesieka yatuliza mawazo, ngoma ya washamba sieka mame yatuliza mawazo, ngoma ya washamba sieka kangwe yatuliza mawazo.
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu we UTI. Nikajua ulivyoondoka kule nyumbani katika kile kibanda chetu cha ulisi, umeenda kwenu, kumbe upo hapo hapo unazunguka zunguka mtaani. Aya, hiyo UTI umempelekea nani? Hivi unakaa wapi sasa hivi we UTI?
Haikuhusu.
Za saa hizi.
Salama.
Samani kakaangu, sisi tunatokea Sambaani Kitivu. Kuna binti tunamtafuta. Sijui unamjua kakaangu?
Hapana, mimi huyo simjui.
Ni kweli hayanihusu, ngoja nipunguze shobo. Lakini japokuwa hayanihusu, nitafanya juu chini, lazima nifahamu sehemu unayokaa. Ila we mpumbavu wewe, siwezi kuacha salama. Ili tukio kwa mjombangu linaniuma sana. Yaani wewe unatembea unazunguka, mjombangu bado yupo ndani anaugulia maumivu. Sasa basi we mburukenge, nitakufanyia kitu kibaya sana. Na kila unaponiona mimi, ona kama umeona shetani mbele yako au Israeli mtoa roho. Tajua ujui.
Mlikuwa mna shida na gani?
Kakaangu, huyo tuna shida naye tu binafsi. Ila kama tutafanikiwa kumpata, kuna donge nono zito ambalo sana tutalitoa sisi.
Naijua hiyo. Hivi mlivyo, kuna nani wa kunipa donge nono mimi?
Usimdharau mtu kakaangu.
Basi sawa, tusipoteze muda. Labda mniambie mnapatikana wapi. Endapo nikimuona nijue wapi nitakapowapata niweze kuwaletea.
Sisi tunatokea mtaa kwa Ngwinyu, ndipo tulipofikia. Na kwamba kakaangu, ukimuona nitakupa zawadi mzito sana. Na huyu mimi ni mtoto wa kakaangu. Nakuomba kakaangu.
Ah, Kirobo baya. Hivi ndugu yangu. Ah. Kihindustani.
Afu we mpumbavu, Nilikwambiaje kuhusu hilo jina la Kirobo? Shakwambia mimi silitaki, wewe unanitafuta.
Hebu nisikilize kitu kimoja ndugu yangu. Naona asubuhi asubuhi tayari chupa shamka na chai. Nige basi kidogo na mimi kwa sababu tangu na mke asubuhi toka kuchimba mchanga huko ndugu yangu. Geni nishushie kidogo.
We. Hii haiuzwi chini ya umri wa miaka 18.
Kumekucha. Hivyo Kirobo, lini utakamilika kwa kilo? Kwa sababu kila siku wewe ni mzee wa robo robo nusu, robo nusu, kilo itatimia lini?
Hivyo wewe kijana una akili timamu? Si nishakwambia hilo jina la Kirobo usiniite. Wewe kuna kitu unanitafuta.
Whatever, tuachane na hayo. Ila sikia ndugu yangu. Nimekuja nina bingo. Nina bingo Kimu. Na nikisema bingo je namaanisha utaacha kunywa pombe za bei rahisi. Nimekutana na watu na kwa haraka haraka wale watu sio sayari hii. Kwa sababu nikiwaangalia sura zao, muonekano wao hawaendani kabisa na sayari yetu. Huenda wakawa maili wale. Na shida yao ni hii, wanamtaka Atojo.
Atojo? Hivi sijakuelewa au sijakusikia? Hebu rudia tena.
Na ndio maana utakufa maskini. Na shida na yule mwanamke wenu mliokuwa mnashia wewe na mjomba wako.
Kijana, unakoelekea huko ni kunitukana. Yaani mimi nishe mwanamke na mjomba wangu. Tena sio mwanamke, ile UTI. Ah. Sasa huyu mwanamke unamzungumzia, si tayari tushamtimua. Ah, yule mwanamke ameleta nuksi pale nyumbani.
Ishu tushiriki watu hawa. Na kama mmemfukuza nyumbani kwenu, wewe unajua wapi alipo.
Upo serious mjomba? Maana huyo Sonia unamtaja. Huku nakotoka nimekutana naye muda si mrefu. Nimekutana naye hapo Yombo vya nyuma ya shule.
Sasa unapoteza muda wa nini ndugu yangu? Hem, twende. Kim. Mbona mtoto mzuri kama yule achukua maamuzi magumu?
We Shadia.